Kutana na Mnajim Kulthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajim Kulthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za kuchanganya herufi. Ndoto za kuchanganya herufi. Ukiota unachanganya herufi au unacheza mchezo wa kuchanganya herufi za majina, hiyo ni dalili ya kupata uvumbuzi wa au furaha katika matatizo yaliyokuwa yanakukabili kwa muda mrefu. Ikiwa utatokewa kwenye ndoto unachanganya herufi au unacheza mchezo wa kuchanganya au kubadili herufi, utapata ufumbuzi na furaha katika matatizo yaliyokuwa yanakukabili wewe utakayeota ndoto hiyo. Na ukiota unachanganya herufi ghafla zikabadilika herufi hizo zikawa na rangi ya kijani au pinki, utafanikiwa matatizo yako kwa kiwango cha juu. Na ukiota unaandika vizuri darasani au unakumbuka majibu yote unayoyaandika na kuyajibu vizuri, utafanikiwa mambo yako au utafaulu mafunzo yako yoyote uliokuwa ukielekezwa, hata kama ni mambo ya kupata nguvu au mafanikio. Na ukiota unasoma chuo kikuu au chuo chochote kikubwa kwa uzuri bila kasoro yoyote, jambo lako lolote litaenda mbele na utapata ufumbuzi mkubwa. Kama ulikuwa umefanya mtihani utafaulu, na kama kuna jambo kubwa ulilokuwa umepanga kulipitisha vizuri, basi ujue litapita vizuri. Ukiota unampa mtu mwingine kitabu unachokipenda, ni dalili ya kumpa mwenzako mafanikio yake au kumfanya afanikiwe na wewe kubaki bila mafanikio. Na ukiota unanyang'anywa kitabu au kitu chochote chenye maandishi mazuri, tafsiri yake ni kwamba hutotendewa haki katika jambo lako lolote, na aliyekunyang'anya kama unamjua inabidi uwe naye makini, manake wengine wanakuharibia mambo yako. Na ukiota ndoto kama hiyo, kama unamjua au unamkariri aliyekuwa anakunyang'anya hayo maandishi, ujue huyo sio mtu mzuri. Ukiota unapewa kitabu chochote cha dini kipya, msahafu au Biblia, utatubu madhambi yako yote na utapata maarifa mengi yatakayokuinua katika maisha yako, na utapata maisha upya kama mambo yako yalikuwa hayaendi. Ukiota unakalia kitabu chochote kwenye kiti au chini, kwa kutambua hivyo utakuwa umeharibu maarifa yako na utapoteza kazi yako au utapoteza jambo lako kubwa. Ikiwa utaota umekalia kitabu chochote, kiwe Biblia, msahafu, kwenye kiti au chini, utambue kwamba utakuwa umekosa maarifa na utaharibikiwa mambo yako yote, iwe kikazi au mambo mengine. Ukiota ukiandika maandishi au herufi huku zinafutika, yaani unaota unaandika herufi alafu huku zinafutika au maandishi yoyote, mipango yako yote itatoweka na itaharibika na utapoteza kumbukumbu na utakuwa unasahau mambo yako ya muhimu. Na ukiota umenyang'anywa kalamu na mwanamke, maana yake ni kwamba mwanamke huyo atakuwa anakufanyia mambo mabaya, yani atakuwa hakutendei haki, kuna jambo ambalo anakufanyia sio zuri. Ukiota umeokota kitabu au daftari la mtu mwingine, utafanikiwa kushirikiana na mtu huyo au utafanikiwa kufanya mafanikio, iwe ni kufungua kampuni, kufungua biashara ambazo zitakuwa na mafanikio. Ukiota unafanya mtihani ukashindwa, maana yake ni kwamba mambo yako yote yatarudi nyuma au yatavurugika au yatasimama, ile mipango ambayo ulikuwa ukiipanga. Ukiota maandishi yoyote yamegeuka rangi na kuwa rangi ya njano, muotaji atapata matatizo au maradhi yatakayomsumbua kwa muda mrefu au maradhi yatakayomuingiza gharama kubwa. Na ukiota umeona maandishi ya njano, kama ulikuwa na safari usiende, na kama una mgonjwa hatapona, maradhi yake yatazidi. Na ukiota maandishi yako Yameelea baharini, yaani ukiota kuna maandishi yako au maandishi yoyote yameelea baharini na ukataka kuyachukua ukashindwa, hautafanikiwa katika mipango yako yote ya kimaisha, utakuwa umepoteza bahati kubwa. Na ikiwa utaota umeona maandishi baharini yao ya Qur'ani au maandishi ya Biblia au maandishi yoyote, alafu ukayachukua, au ile karatasi ya maandishi au ubao au chochote kikakusogelea, utakuwa tajiri mkubwa katika maisha yako. Ikiwa utachukua ile maandishi au ule ubao, iwe ni ya Biblia au msahafu au maandishi yoyote yale, hata kama yako kwenye chombo. Mimi si mwingine ni Mnajim Kulthum. Nasikia leo nilikuwa nazungumzia ndoto za kuota unachanganya herufi au maandishi yoyote. Niwakaribishe katika ufuatiliaji wa vipindi vyetu vipya.
Kutana na Mnajim Kulthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajim Kulthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.